Shindana kwa kudanki ukidribble kwa ndani watagwani sebaba chia kamleni waambie wana washa kalaiti na vibe za muzitu kibosi utani.
Karibu kwenye SpriteBbballKings TV show, show yako kali ya mchezo wa kikapu Bongo na Afrika Mashariki. Na sasa nikwambie tu kwamba Sprite ndio suluhisho pekee la kiu yako ukiwa katika mishemishe zako za kila siku. Ndio maana tunasema Sprite, kiu yako kwanza. So katika mwendelezo wa matukio yaliyo happen kwenye michuano ya SpriteBbballKings 2019 wiki iliyopita, tulipiga story na Musa Chacha toka timu ya Mchenga na kutueleza kile ambacho alikiona yeye katika ushiriki wake wa SpriteBbballKings 2019.
Tatizo linakuja wapi? Labda kwa mfano Sprite inatangaza, jamani, tarehe 10 kuna mashindano ya Sprite yanaanza. Kwa mfano tunazungumzia kwamba yani una karibu wiki ama mwezi ama miezi miwili ya wewe kutambua kwamba kuna shindano linakuja lina involve milioni 10, MVP milioni 2, si ndio? Linahitaji wachezaji watano na wacheza ligi. Hivi kweli linakuja, tatizo linakuwa wapi kwenye kuform sasa timu?
Tatizo linakuja kwenye ushikaji, bado narudi. Yaani unajua Ladi, haiwezekani kwa mfano Sprite wanatangaza promotion zile zote unafanya unasikia, afu mtu anakuja kuleta timu ambayo yaani unaona hawa wako serious. Mimi kuna timu moja ilinipigia simu, bwana tunataka ule, akaniambia hivi, nikajaribu ingawa siwezi, nikatajia lisila, nikaangalia na kuna jamaa wako serious. Lazima kwanza uache ushikaji. Kwa mfano wachezaji wako wengi, ukichukua tu wachezaji tu watano, ukichukua wachezaji watano tu wako vizuri. Kwa mfano ukichukua wachezaji watatu tu wa Pazi, ukachukua wachezaji wawili Don Bosco au moja moja kila timu ukiwachukua, afu zikaundwa timu ngapi? Kwa mfano timu zina timu 12, labda wachezaji 12 hapo tuchukue Pazi, Savio, vijana nini, lakini kila wale wachezaji wanaocheza ligi ukachukua tu moja moja hivi ukaonaunganisha kwenye timu, una form timu ngapi? Labda unaweza kupata timu strong zaidi ya 12 ambazo ziko strong, ambazo zinaweza kushindana. Kwa mfano Babu pale ukimchukua ukimweka huku, ukichukua labda Babu ukamweka timu hii, ukamchukua huyu labda vijana Cornel ukamweka timu hii, achana nao, uchukue tena tena pale Vazi, unaangalia labda unamchukua Boto unamweka timu hii, unamchukua tena hivyo, unatengeneza timu nyingi. Sasa tatizo inakuja ushikaji, labda bwana unafanya nini? Watu twendeni sisi bwana, washikaji wa Kigamboni, watoto wa Kigamboni.
Hela mbele.
Twendeni tukaangalie labda tuenda kusha. Hamna kujaribu. Sprite watu wako serious. Mchenga mimi naambieni kweli, ule Mudi ana njaa. Mudi ana njaa, Mudi anaka masiala, yani anataka masiala. Ule jamaa sio anajenga hata mwenyewe anashindwa kumuelewaga.
Sasa leo tunaendelea tena sehemu ya pili ya exclusive yetu ya Musa Chacha toka Mchenga Bball Stars, mabingwa wa kihistoria wa michuano hii. Kwenye game 2 ya fainali iliyopigwa kwenye uwanja wa ndani wa Taifa, Musa Chacha alianguka na kuumia na baadaye kushindwa kabisa kuendelea na mchezo, na hata game 3 hakuweza kucheza pia, kitendo ambacho kilihusishwa na imani za kishirikina kwamba eti kuna baadhi ya timu zinafanya mambo hayo ili waweze kutoa ubingwa na kusepa na kitita cha shilingi milioni 10 toka Sprite.
Musa, unayaamini kwenye uchawi?
Bwana uchawi bwana, mimi nasikia tu, lakini swala la kuamini mimi hapana, kwa sababu siye kushiriki haya mambo.
Kwenye basketball Tanzania? Hakuna jambo lolote ambalo wewe umekuwa labda umekuwa mtoto unacheza kina Kusiga, kina Chale, kina nani, si ndivyo? Kizazi kimepita, labda kimekuja kizazi kipya, tunacheza RBA, watu wanacheza Sprite. Ushai kusikia kitu chochote kuhusiana na vitu ambavyo vinahusiana na imani ya kichawi kwenye mchezo wa basketball?
Nishawahi kusikia kwa mfano game tunacheza hizi za mwisho na tamaduni za final, watu wengi walikuwa wanakuja, bwana tumeona sisi tamaduni wamefanya hivi, na utamaduni nao wanakutana tu, si labda nani wa Mchenga amefanya hivi. Mimi kuna kipindi nikamwambia hebu habari hizo achani, tuchezeni kama uchawi uko pale. Mimi nilikuwa naamini sana kwenye mazoezi, sio siri, kwa sababu mimi naamini kama ingekuwa uchawi I say kama sisi kwa watu ukizungumza hata la bei tulikuwa tunaambiwaga sisi JKT, JKT wachawi nini, mbona tukienda tukicheza game za nje tunafunga kama watoto. Sisi tulikuja hapa tulicheza tulifunga mbona kama watoto. Kwa maana yake uchawi ule haufanyi, mimi siamini kwenye uchawi, ni mazoezi tu na Na ukiwa na kwa mfano timu yenu labda ina vifaa vingi, wanalipwa vizuri, unajua stress hamna, watu wanaweza kuperform. Lakini swala la uchawi mimi siamini, wala mchenga mimi hawajanihusisha kwenye uchawi. Sijui, siwezi kuzungumzia, labda ni mtu mmoja mmoja anaweza kufanya, lakini bado sijaamini kama kuna mtu alifanya mambo ya kichawi. Mimi sijahusika kwenye uchawi na wala sijawahi kusikia labda wana siku moja wanajaribu bwana unatakiwa ufanye hivi ili fanye hivi, hamna. Mimi nilikuwa nikifika tu navaa nafanya naingia uwanjani, hamna issue yoyote mambo ya kichawi.
Ulishawahi siku kucheza kwenye game labda za Sprite au game zozote ukasikia kuna kitu ambacho kiko tofauti na ambavyo kawaida, labda mtu mwingine anasema ah, bana game la leo ilifika sehemu pumzi yani hata sielewelewi, au mwingine alikuja hapa akatuambia ah, kuna game alikuwa anacheza anaishiwa nguvu hadi anatoka nje kwa maana kwamba apate hewa, na ilikuwa game mumu ndani. Anasema kwamba haijawahi kumtokea kwenye maisha yake. Wewe kitendo kama hicho kisha kutokea, yani kwa maana kwamba labda kupata injury ambayo usioielewa, yani kwamba ah, bana sielewi, lakini mguu siuelewi unavyovutika. Kisha kutokea labda.
Hiyo swala la kutokea, unajua mimi naamini kwa mfano labda pumzi nikata, labda inaonekana sikuwa na mazoezi sahihi ya nani, ya mazoezi ya kutosha, ya fitness haikuwa ya nguvu, ndio maana ikatokea hivyo. Lakini swala hilo, lakini kuna game moja ilichezeka indoor hapa, ndio ile naumia ile. Kuna wakati ilibidi niamini yani, kwa sababu unakuta unacheza, kuna jamaa pale kicheki tamaduni hayupo kabisa hata kwenye ile swala la labda doctor, si yuko, si kumuona hata kwenye ulimwengu basi kitu unakuta kasimama, afu kuna game moja tunacheza kabisa na jamaa anatolea jicho kabisa, afu ndio ile natoka kumaliza kuangalia naye huku nakuja na ndondoka. Nikalileta, lakini mwisho wa siku nikasema yeye ni injury ya kawaida tu, labda nimetoa vibaya, nimefanya hivi, lakini sikufikiria hivyo labda ikuniteki hivyo, kwa sababu hata matibabu yenyewe basi na mimi ningeenda kwenye matibabu ya kiganga, lakini nimetumia process za kawaida ambayo nimepona na nimerudi kucheza.
Lakini mwanzo kutokana na maneno wewe ulikuwa unaona da ile injury namna gani.
Unajua bwana, uchawi wanacheza na mindset za watu. Mimi nakumbuka kuna mtu aliniambia mtu anaweza akaja akavunja tu nazi hapa pa, afu akaondoka, afu kwenye game, kabla game kija nyinyi wachezaji wote mnaondoka, mnaputa kwenye mind kwamba mnafikiria jamaa wameroga, lakini ni uongo. Ingawa hata kwenye ile game ya tamaduni kuna mchezaji wa tamaduni mwanangu tu kanifuata, Musa mwanangu, sisi tumempa hela mganga nini, lakini bado mimi bado siamini. Akaambia tumeushika, sio yule, niambia niingie mkono kwenye game nikushike mkono, mimi nikaogopa, lakini sababu mwanangu kaachana nayo mama. Lakini bado mimi bado siamini kwenye masuala kama hayo, kwa sababu naamini kwamba yule jamaa alikuwa anafanya kama ni kweli uchawi kama alikuwa anafanya, mbona hajashinda? Kwa maana yake ni uongo tu, hizo ni rumors. Kitu kinachotokea tu ni mazoezi tu, bado narudi pale pale.
Nikikwambia tukio au moment ambayo nzuri au mbaya ambayo wewe Musa unaikumbuka kwenye SpriteBballKings season yako ya kwanza, game fulani au moment fulani hivi yani ya hatari, yani unasema da, kila nikilala mjomba hapa inanijia, yani either situation ilikuwa mbaya ama situation ilikuwa nzuri.
Bwana, katika moment mbaya kabisa, unajua tulikuwa na misunderstanding kidogo na ofisini kwetu kule. Tulikuwa na game na Savio, ile game ya kwanza tunacheza, ndo mara kwanza nacheza Bball King, unajua ndo na hamu na ile, unajua tunakutana game ngumu ile. Tukaambiwa bwana msicheze game ya leo ngumu, afu tukicheki finali tukaona game itachezwa usiku huko, sisi tunacheza saa 8, tuna energy hiyo ya kucheza game hiyo, tunajua. Kwa sisi tukapuuzia, kiukweli tulifanya makosa. Bwana ile ilituchukua ile. Baraka hawezi amini alikaa siku mbili hajala, ni unajua ananiambia hata kwamba Musa hii tumezingua. Afu sasa mbaya zaidi mimi nilikuwa naonekana kiongozi kwa Baraka na mshauri vitu vibaya. Kweli ileta complain sana kazini kule. Tulisema tuliomba msamaha, tulikuja tukasettle yakaisha. Hatukufuata protocol zile ambazo zinatakiwa. Tulikuwa tunatakiwa tu tueleze sababu hivi na hivi, au pengine hata tusingecheza ile game, tulikuwa tuna chance nyingi. Sema tulikuwa tunahofia tunaweza kaluzi, afu timu yenyewe iko strong, unaweza kaluzi ya kwanza afu ya pili ka balaa. Kwa lakini ile ndio moment ambayo siwezi kuisahau. Ukitoa nyingine labda nyingine zaidi ya 10, lakini ile ndio ilikuwa ya kwanza ambayo siwezi kuisahau.
Mjomba alisacrifice Sprite Bball Kings milioni 10, akaacha mzigo wa kazini kwanza, alafu akapigwa pressure kidogo kazini na mzigo ukakaa sawa. Musa, kwanza kabisa hongera, umechaguliwa national team. Kidogo experience yako, unaenda kama point guard kama ulivyosema, sasa hizi unabadilishwa badilishwa majukumu. Ulianza kama shooting guard na sasa hizi umechange katika mention ya national team ya wacheza majina yao umewekwa kama kwenye category ya point guard. Una experience, umecheza Uganda, Na safari hii Kenya, unazungumziaje kidogo kwa ufupi, unaenda kuwakilisha taifa?
Kwanza ni heshima kuchaguliwa timu ya taifa. At the same time kwa Tanzania inakuwa tofauti kidogo. Tanzania unaweza wakachagua timu ya taifa, lakini wachezaji tu, yani wenyewe tu wanakuchagua kwamba wanaona fresh tu. Au ukiangalia jinsi ya selection yake, mtu akutumia message, bwana njoo timu kwenye mazoezi, that's nonsense. Yani huwezi kumwambia tu mtu from nowhere bwana njoo kwenye mazoezi. Yani like hivyo tu mshikaji kwamba huyu tunaweza kumpata. Lakini swala la kuchagua timu ya taifa ni kitu cha heshima sana. Ukiangalia wenzetu wanacheza kwenye nani, lakini anaangalia timu ya taifa kaitendea nini. Hilo ndio la kwanza. Ukiangalia kwenye football, ukiangalia michezo yote tunaokuja. Mimi nakumbuka mara kwanza Ladi na timu kucheza timu ya taifa, nilisema nikiwa na miaka 18 lazima nicheze national team, na nishukuru Mungu timu zangu zilifanikiwa. Nakumbuka 2010 ndo timu yangu ya kwanza naitwa national team as a point guard. Kipindi kile ndo nilikuwa dogo, lakini nikicheki ile timu kuna Eli Mwinuka ambaye sasa hivi ni kocha wa Uganda. Nikicheki nadhani sijui naye ulikuwepo ile national team. Nakumbuka walikuwa wanaenda Rwanda, achana na 2013 kulikuwa na mdogo wako la nani Andy. Ukiangalia kwenye uwezo wa kudunda afu na Mgaya kusiga, point guard, nikamwambia huyu Bahati kanitafutia kanitengenezea bomu ile, alafu nimejifunga mwenyewe kwamba nataka nipue, lakini Alpha nikachekecha kuna hapa namba sina hapa. Mwanangu ile nikatafuta safari nikazama, lakini nilifurahi yani, unajua mimi nilienda kulala nikafikiria hivi kweli mimi basket kweli mimi nacheza kama nimeitwa mpaka timu ya taifa. Yaani nikasiamini, lakini 2013 imechaguliwa ile, nilikuwa na kipindi kigumu na namaliza form 6, alafu ilikuwa kama bado wiki tatu hivi tupige pepa. Mimi nilisacrifice ile shule nikasema ninaondoka, niliondoka, lakini nakumbuka Godzilla alikuwa kama bla zangu, Godi ambaye sasa hivi yuko Zanzibar, alikuwa anacheza ABC, akanipigia simu kidogo kule, umeacha shule umeenda kucheza timu ya taifa kati bado siku wiki tatu hizi kweli mtu ananiambia bro, mimi naweza kafaulu, hebu niamini kwanza, ngoja nitimize kwanza hii ndoto ambayo nilikuwa naiota muda mrefu. Hawezi amini nilifight chini, lakini ilikuwa na msuko msuko sana mpaka nimekuja kutoboa national team nimecheza. Nilisema lazima show up. Nakumbuka nilicheza mpaka ikatokea yale mambo ya scholarship ya kwenda mbele ya Marekani. Sababu bahati mbaya kaingiliana kidogo, nikatokea chance hii huko ya kwanza, hii fursa ya kwanza kwenda jeshini ikatokea, ndo nikaendaga huko nikaachaga na yale mambo. Lakini nilikuwa na dream sana mpaka nimecheza 2013, nikaja 2013 tena mwezi wa 6 tukaendaga Zanzibar tukawa washindi wa pili. Nikacheza tena 2000 na nadhani ndio hiyo tulienda Uganda. Na sasa hivi tena nimeitwa, lakini ya Uganda kikweli ilinikata.
Uganda imekukata labda kwa nini? Kuna kitu ambacho unafikiria labda kimekufanya mpaka saizi morali yako imeshuka chini kuchezea national team?
Ya, ilinikata kwa sababu nakumbuka baada ya 2013 ile kucheza national team haikuitwa tena. Ndio tukaja kuitwa Uganda, na mimi ndo mtu wa kwanza ile nakumbuka nimeanzisha group na kutumia wachezaji, guys, yes, sikizeni. Muda mrefu hatujaita national team, lazima tufight twende. Hauwezi amini kwenye ile timu ya taifa ile kuchangia, mimi mwenyewe nilichangia 30,000. Ni mradi Baraka, nakumbuka ndo mara kwanza Baraka, sasa hivi una teto kubwa sana unacheza, kweli hiyo ndo muda wako, lakini hujacheza timu ya taifa unajisikiaje? Mimi na mara mbili nimecheza hata kama sipo na, lakini mara mbili na nimecheza katika na nishachukua mpaka kombe la kuwa mshindi wa pili Zanzibar. Hivi unajisikiaje Baraka? Ambaye da Musa, kiukweli mimi mwenyewe hii sasa hivi Uganda niko lazima nijilipie. Yaani niko lazima nilipie hata nauli twende. Kwa hiyo tulikuwa tunapiga sana promo, mimi nilichangia. Yaani kwenye group la Tizi Bora wakituma mimi natuma message leo leo kuchangia mchango. Nakumbuka watu wengi walichangia. Mimi nimemcheki mpaka bosi wangu, nakumbuka Fande Mlomo, bwana changia timu ya taifa, akachangia 30,000 kwa ajili ya timu ya taifa. Kwa hivyo nilikuwa na special, lakini tumefika tena kule bado nikaona mimi tunafanya effort zote, wachezaji wanajitoa bure nini, tukakuta mazingira mabovu sana ambayo tumeishi. Kwa hiyo tukaanza kuhangaika hangaika mpaka jeshi la Uganda nakumbuka likaja likatusaidia. Ndo baada ya Mheshimiwa Januari Makamba kupost ile Twitter yake ile, ndo kuna jamaa yake mmoja kule aliona, ndo akaibeba ile swala, mimi ikabidi niitwe kama captain, tuambiwa bwana ongea na captain huyu msaidizi, kuongea naye akamwambia bwana ni kweli iko hivi na hivi. Kwa hiyo tukabidi tuhame kwenye hoteli ambayo tuko na tunatakiwa tukae hoteli nzuri, tukabidi tuhame tukaenda kulipa hoteli loko. Nijisikia inferior kishenzi, yani nikaa nikaangalia, lakini mimi nilikuwa na uwezo wa kutoka kwenye ile hoteli nikaenda kwenye hoteli yangu, lakini ukiangalia bado kuna kuja kwenye swala la timu unawachaja watu kwa vile mimi nilikuwa labda unasema huyu mfanyakazi na akafanya vitu aenda kujilipia, lakini muda mwingine unafikia kuondoka, ukiondoka kule unafikia kazini itakuwaje, kwa huko kaacha national team.
Kwa sababu hivi, kwa hiyo inakuwa msala mwingine tena kazini. Nikafikiria tena, nikamwambia Baraka, no ya tungoja tucheze mpaka mwisho, lakini mimi naamini tu kutakuwa na nani, lakini bado tena this time wamekuja wanaitisha vile vile walivyoita, afu wanachukulia pop. Ukiangalia mpaka sasa hivi unaona kabisa hii timu hamna dalili ya kwenda, kwa sababu ukiuliza hata sasa hivi TBF hela za kusafiri zipo, atakwambia jana ndio wametuma message kwamba wachezaji watumie passport. Kuna wachezaji kwa sasa hivi passport wengi wachezaji wa zamani na passport za zamani zile wachezaji wengi. Kwa unakuta mpaka zianze kubadilisha process leo, unakuta kabisa unaona hii safari hamna. Kwa mimi ni moto umenikata, lakini kingine ningeenda, lakini mimi binafsi bado sitoweza kushiriki kutokana na sababu tu za kifamilia. Mzee wangu bado anaumwa na mama, kwa wanahitaji uangalizi wa karibu sana, alafu na hichi kipindi na likizo, kwa nilikuwa nangoja nitumie muda huu kusolve matatizo nyumbani, lakini sio kwa sababu ya hiyo ukata nini, mimi ningeenda kwa sababu najua ndo matatizo yetu, hamna. Lakini naamini ipo siku hata kama sio mimi, wachezaji wanaokuja watacheza kwenye mazingira mazuri na watalipwa, lakini tuendelee kuamini hivyo hivyo, lakini tukiwa na mipango sahihi ya kuendeleza basketball.
Mwisho kabisa labda tunamalizia kwa sababu umenipa da sad story inaniingia sana. Musa, labda una neno gani la kuwashauri East African Television, East African Radio kupitia Sprite, shindano lao la SpriteBbballKings? Nini labda waongeze, nini wapunguze, unachokiona wewe, ushauri tunapokea.
Ushauri wa kwanza kabisa ambao naomba wazingatie East Africa Radio na uongozi mzima wa East Africa TV. Cha kwanza waichukulie basket kwa mapana, ikiwezekana hata kama wanaweza ku take over the league is fine. Mimi nimekunjua moyo kabisa. Watu wengi wanatamani hivyo kuona, sababu tunacheza muda mrefu kwenye ligi, watu wanaodhamini, unakuta mtu anacheza anahangaika, lakini ukiangalia milioni 10 ni nyingi sana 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 ambapo timu inaweza kujisikia. Lakini cha pili, mashindano ni mazuri, lakini kama wataona kwamba kuchukua hiyo itakuwa ngumu, wataendeleza hiyo. Cha kwanza labda waangalie na upande wa pili wa wanawake. Kuna talent nyingi za wanawake ambazo zinaocheza. Au hiyo hiyo kama ukiona hawawezi kuchukua wanawake, basi waongeze hata sheria moja, unakuwa na labda wachezaji labda 9, mwanamke mmoja katika kila timu, bado itakuwa sio mbaya, au wawili inakuwa bado sio mbaya. Waangalie na wanawake, kwa sababu wanawake nao wapo wengi tu wana talent. Ukiangalia mimi naumia sana kuona kuna watoto wa kike wengi wanajifunza JMK Park, ukiangalia watu wana program zao pale Mchenga na wana program tunaandaa zile wanacheza. Kwa unakuta wale watoto wa kike kama wana mashindano kama hivyo, wakiona huyu, kwa mfano kungekuwa na baada ya MVP au mwingine, wachezaji wengi sasa hivi watoto wadogo wanamwangalia Baraka kwa sababu MVP kashakuwa, kwa kila mmoja anawishi awe kama Baraka. Je, watoto wa kike wanamwangalia nani? Kwa lazima uangalie Sprite kama inaweza kuandaa hata ya wanawake au wakachomeka katika hizo timu za wanaume wacheze, kwa sababu kuna uwezekano, na hiyo na sheria kama lazima msichana akiwepo ndani na timu nyingine awe msichana ndani. Inawezekana, lakini vile vile tunaomba waangalie zile rules ambazo wanazirekebisha zinazoanza mwanzo. Kwa mfano timu ukiwa mnacheza ile tunasema kuna timu ambazo zinapita moja kwa moja na zile timu ambazo zina struggle chini. Ukiangalia kuna timu inaweza kuta strong, tunakomaliana bwana, hawa asikiza, hawa asipite na sisi tusipite, lakini tunatoka ngoma draw kwamba wote mkitoka na kwa noma. Lakini unaweza kuna timu unakuta iko strong, unaweza kusema, hii timu itafika mbali. Lakini hizo sheria angalia, angalie tu hata ukipunguza minutes kwamba akicheza hata dakika 2 timu nzuri tu itashinda. Lakini kuliko kuangalia zile score zile sio range 10, zile ngumu mwanangu, hata mimi mwenyewe nikiona naanza kufunga Mchenga ukitoa kule kianza huku, unaweza kukuta Mchenga isifike kule. Unaweza kukutana na timu anasikiliza. Sasa hapa wale hawafungi na sisi hatufungi, tunakomaa nao defense. Yaani ile ile ndani ba unakuta Baraka kakanganiwa, mambo unakuta magumu, unaweza kukuta Mchenga sionekane. Lakini waiangalie tu dakika 2 mtu kapita kashinda. Inakuwa kidogo afadhali, unaona hata timu nzuri, kwa sababu naamini mchezaji mzuri atakishika mpira tunajua huyu mchezaji mzuri. Kwa angalia hizo minutes. Lakini cha kingine mimi naona marefari walikuwa wako fair, organization nzuri, waendelee tu hivi, wasichoke, talents zinaonekana. Umeona sasa hivi kuna wachezaji wengi wapya. Kwa mwaka ukiangalia Mchenga kila mwaka unakuta inabadilika. Mimi mwakani naweza usione Mchenga, lakini niko Mchenga indirect, lakini usinione direct kwa inacheza. Au Baraka vile vile mnamtaka MVP lakini msimuone akaja mtu mwingine.
Kwa Mchenga ni watu kubwa na ukiangalia na watu wengi au tamaduni kama uliona mwaka juzi na mwaka huu tofauti inabadilika. Kwa hiyo unakuta kuna talent nyingi zinatokea, watu wengi wanatamani, watu wengi hata mkoani mko wanatoka, kama inawezekana wapeleke hata mikoani wakacheza, au unaweza kuchukua labda wanaanza mkoani wanacheza Mbeya, hata wiki wiki wewe alafu wanachukua wale mabingwa wanakutanisha, wanatengeneza SpriteBbballKings sasa wa nani ile wa Tanzania nzima ile championship ile wa nani, ile itakuwa morali sana. Ndio utakuta sasa kuna watu wametoka huko wana hasira, watu Manyara huko unaweza kukuta wanapigwa danki huko sasa, kumbe kuna watu huko duniani. Kwa hiyo angalie talent zipo nyingi tu. Kwa hiyo angalia hata mikoani unaweza kufanya moja, lakini Sprite big up, mimi nilienjoy sana, ilikuwa ndo mara ya kwanza lakini nilienjoy sana.
Bana, huyo ni Musa Chacha. Story ndefu katupa, ndani yake nzuri, ndani yake sad. Aliacha mzigo akaenda kukipiga Sprite kwa sababu wishes zake zilikuwa siku moja acheze SpriteBbballKings, na kweli zimetimia. Sio tu kucheza, vile vile ameshinda na Mchenga ambao ameshinda mara tatu mfululizo. Vile vile ametupa story yake akicheza national team, umemsikia akizungumzia mawili matatu na changamoto. Kwa hiyo basi ameshauri kama ikiwezekana, jamani, tuweke basi hata kina dada, hata kama tunasema watu 10, 9, mmoja awe mwanadada, yeye anavyoona, kwa sababu anasema ana talent nyingi anaziona, na kweli zipo talent nyingi za kike. Kama anaweza kulifikiria hili litakuwa pia poa na itakuwa okay. Vile vile amezungumza swala la kwenda mikoani, yawezekana tukahamisha mzigo tukapiga mkoani, afu championship likapigwa Dar es Salaam. Best of 8 goma linapigwa linainuka. Nilikuwepo mimi hapa na Musa Chacha Ladislaus aka the PG ama point guard namba 1 Tanzania. Usisubiri kusifiwa, unajisifia kwanza mwenyewe. Ciao.
Hope umeenjoy na kufahamu mengi sana kutoka kwa Musa Chacha. Cha kufanya wewe, kamata chupa yako ya Sprite baridi, kisha poza koo lako uweze kujisikia fresh. Sprite, kiu yako kwanza. Kwa maoni na maswali tembelea ukurasa wetu wa Facebook www.facebook.com/eatv.tv. Lakini pia kama ulipitwa na matukio ya michuano ya SpriteBbballKings 2019, tembelea website yetu ya www.eatv.tv/bball. Tukutane tena wiki ijayo hapa hapa katika SpriteBbballKings TV show. Tutaendelea kukuletea exclusive na wakali wa mpira wa kikapu Bongo. Usikose.
Noma kweli.
Hey yo, SpriteBbballKings 2019, NomaKweli.